Hapa hatuzungumzi tarehe, tunazungumza mchezo namba 184 peke yake, kwa sababu mchezo 184 ulipaswa kufanyika tarehe 3, tarehe 8 Machi,
Peke yake. Ndio.
mchezo 184. Hiyo tarehe 15 inawezekana wakapangua tena tarehe isike.
Naam.
Hiyo tarehe 15 wanaweza wakapangua tena tarehe,
Wanaweza wakapangua tena tarehe.
ukapangua tarehe, lakini Yanga anagomea mchezo 184, sio tarehe. Hilo la kwanza. Hapo jambo la pili ukasema Yanga wanaweza kudai haki yake msimu unaofuata. Hapana, sisi tunasema tunadai mchezo 184 peke yake. Hiyo mchezo mwingine manake ni halali kwetu, au mchezo mwingine itaendelea. Ndio maana leo Yanga baada ya mchezo ule pale alicheza mechi zingine za ligi namba nyingine. Tafsiri mchezo 184 uliharibiwa na wenye mamlaka, uliharibiwa na klabu ya Simba ambao ilisema hatutacheza mechi 184. Wasome barua yao tarehe 7 Machi walizungumza. Walisema hatutashiriki mechi 184 mpaka watu wachukuliwe hatua. Unanielewa? Barua yao nasema kwa kwanza kugoma kucheza mechi ni Simba ambao walisema hatutacheza mechi 184 mpaka achukuliwe hatua. Ndio maana ukisoma hapa ukisikia wazee anakuambia sababu ya Simba kugomea mechi ni tofauti ambao wameainisha bodi ya ligi kuahirisha mechi. Simba anasema tumezuiwa tusifanye mazoezi na hatutacheza mechi 184. Bodi ya ligi anakuambia kuona biashara ya rushwa au vile vile kuna uvunjifu wa amani ambazo sababu Simba hajazipeleka.
Wamezipata wapi?
Ndio bodi ya ligi unauliza umezipata wapi? Ikafika mbali watu wakauliza wenye mamlaka, ambao wenye mamlaka kulinda usalama na raia mali zake ni jeshi la polisi. Afande Mlilo akapigwa simu akaulizwa tarehe 7 na tarehe 8 kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Afande Mlilo akazungumza na chombo kimoja cha habari akasema hakuna. Akapigiwa kamanda wa mkoa wa Kitemeke wa TAKUKURU akaulizwa na chombo kimoja, tuwape credit, Crown FM, akaulizwa je, kuna shtaka ambayo imeletwa la kuhusu rushwa katika wilaya yako kuhusiana na mchezo? Akasema hakuna. Kwa tafsiri bodi ya ligi sababu walizozitoa wako kinyume ambao na wenye mamlaka ambao wakusimamia hayo mambo, kwa sio kweli. Jana nimesikia kitu jana juzi, kakaangu Boimanda anasema hizo sisi kazi yetu taifa uchunguzi, sio kazi yetu sisi, kazi yetu kupanga mchezo. Si unanielewa? Tukasema ambao wanatoa taarifa za kuchunguza wamesema hizo sababu hazipo. Wewe unasema umezipata wapi? Hapo bodi ya ligi hawataka kutujibu. Hapo jambo la pili, bodi ya ligi ni barua yao wakasema mwisho kabisa kwenye paragraph, hatutapanga mchezo wa 184 mpaka tutapotoa taarifa ripoti ya uchunguzi. Kasome barua yao ambayo iliandika tarehe 8 Machi saa 8 mchana. Kasome.
Ndio.
Nadhani nikuulize, taarifa ya uchunguzi imetolewa?
Mimi binafsi sifahamu. Sijaona pale popote.
Haujaona popote. Kwa maana yake anataka kuwadanganya Watanzania. Sikiliza, huu ni mwaka 2025. Hakuna Mtanzania yeyote atadanganywa mwaka 2025. Na bahati mbaya serikali hii tukufu ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan wametengeneza shule za sekondari kila kata. Yaani wewe Mtanzania ukipitana mtaani utasikia form 4, form 6. Ukishapata maarifa hayo huwezi kuwadanganya. Watanzania hao sio miaka ile kuwadanganya. Ukisema Lunyamila anaenda kati hajamuona, sasa hivi kila kitu kiko wazi. Watanzania wana maarifa ya kutosha. Serikali hii imetengenezea maarifa ya kutosha. Kwa huwezi kumdanganya mtu yeyote jambo ambalo analijua. Kwa bodi ya ligi na Boimanda anataka kuwadanganya watu ambao watu wanajua hizo akili na maarifa anayo. Kwa hiyo sidanganye, hilo la kwanza. Kila pili, uliuliza kwa hiyo swali kwa sema bwana mzee, nyie mlienda kasi.
Yes.
Unanielewa?
Kumbe unatamani uwe mzee pale urarue mambo yako.
Sasa si umri sasa bado. Uliza swali zuri.
Yanga imeenda kasi imerudi.
Sheria ziko hivi. Ukisoma kasome kanuni za bodi ya ligi. Kasome kanuni 27 ibara ya 6 inasemaje? Inasema hivi: mwenye kusimamia mambo yote ya usimamizi au mashtaka yoyote ambayo atadili nao ni kamati ya TFF, ambayo ndio kwenye kamati zao. Ukisoma katiba ya TFF, kasome katiba ya TFF, kasome ibara ya 64. Wamesema mambo yoyote ambayo yataletwa katika TFF ambayo tutadili nayo kutoa rufaa au kuyasikiliza ni mambo mawili.
Kasoma hiyo katiba. Ya kwanza inasema F, maadili. Ya pili ita discipline, nidhamu. Nataka nikuulize, jambo la kualisha mchezo ni jambo la nidhamu? Kwa shtaka leo kipeleka katika kamati linatupiliwa mbali kwa sababu haipo katika mambo ambayo sio ethics, sio discipline. Hiyo la kwanza. Lakini jambo la pili, kasome katiba inasemaje?
TFF
Yes, ya TFF na bodi ya ligi wanasema jambo lolote ambalo litapangwa na bodi ya ligi haitakatiwa rufaa sehemu yoyote. Si unanielewa?
vizuri.
Jambo lolote.
Lolote.
Nataka nikuulize, nani aliahirisha mechi?
Bodi ya ligi
Ukakata rufaa wapi? Hizo ni kanuni ambazo nyinyi wachambuzi na waandishi msisome. Hamtaki kusoma.
anataka kusoma, maanake baada ya kutoka kasi mkaona mkirudi kule mambo ya katiba tu hatuna nafasi hiyo, si ndio?
Haipo. Hilo la kwanza, kikatiba haipo. Lakini jambo la pili, ukisoma sheria ambazo zinazoongoza hivi, inapaswa ukate rufaa ndani kuanzia ndani ya siku 23 kabla ya hicho jambo tokee. Uongo kweli? Jiulize, tarehe 8 Machi, tarehe 8 mpaka mwezi wa 6, si mwezi wa 5. Ni miezi mingapi?
Tayari mko nje ya muda.
Hata kisheria unafanya kazi na chombo cha habari. Ukapata changamoto wewe na bosi wako. Ukakaa siku ya kwanza zikapita siku 30, hata kama unamdai milioni 100, kisheria hauna haki. Hizo zote tuliangalia, tulijua. Lakini jambo kubwa, unawezekana kupeleka kesi ambayo wewe unamdai. Yaani nakutuhumu wewe Sike, alafu jambo nikupeleke wewe.
Uamue wewe.
Uliona wapi? Hata ile nature of justice, ile haki ya msingi ya kusikilizwa, hawezi kupata. Yanga amepeleka barua tarehe 9 Machi mpaka leo haijajibiwa. Alafu nina shitaka apeleka kamati ile. Ndio maana tukasema mwaka 2025 sio mwaka wa kudanganya watu. Na mimi nikasema Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kajenga kila kata shule ya sekondari. Watu wakienda shule wanapata maarifa, hawezi kudanganya. Kwa hawezi kutudanganya katika jambo lolote. Lakini jambo la pili akasema, jambo la pili ambalo anadanganya watu, anasema ndio kweli wa Mungu.
Boimanda.
Anasema watu watatumia tiketi zile zile. Watu wamepanchi tiketi, wameingia ndani. Miujiza gani ambayo itafanya mtu aingie tena ndani? Kadi ile unatumia mtu mmoja, kadi ile ukishaskani, ukiingia ndani, ukishaingia ndani inapaswa kama watoka nje, yule ambaye yuko pale anatakiwa yeye ndo aruhusu ile jambo utoke nje ndo ingie tena ndani. Sasa ile jambo tumeingia ndani na tukafukuzwa na jeshi la polisi. Unatumiaje hiyo kadi? Hata hii inahitaji kwenda shule. Hata hii inahitaji Watanzania kudanganywa. Lakini jambo la pili watu wamezungumza, uwanja wa Yanga wa nyumbani ni KMC. Au mimi nakosea?
Kabisa.
Ni nani anawaambia mechi inafanyika Benjamin Mkapa? Sikiliza mdogo wangu.
Nakusikiliza kakaangu.
Simba na Azam walipaswa mechi yao. Simba itangaza wapi? KMC. Si ndio? Wenye mechi yao. Baadaye jioni, baadaye akasema bwana, sisi mechi yetu tunakubaliana Benjamin. Ni nani alimwambia Boimanda kuwa Yanga atacheza Benjamin Mkapa? Anapaswa nani kusema uwanja utafanyika wapi? Kati ya Yanga au wao? Sikiliza, tumesema hivi, bodi ya ligi ni wasimamizi.
2
Ni msimamizi.
2.
Bodi ya ligi hana nguvu kuhusu vilabu kwa sababu vilabu ndio imetengeneza bodi ya ligi. Ukiwa msimamizi unatakiwa umsikilize bosi wako anasemaje. Katika hili bosi wake ni Yanga. Sisi tunakwambia mechi hatucheze, wewe unasema unacheza. Yaani sasa na wewe, ni sasa na wewe Isike, nimekupa nyumba yangu hii usimamie. Mimi tajiri nakwambia hii nyumba yangu Isike simamia. Baadaye nakwambia Isike hii nyumba hapa ndio mwisho. Wewe unasema hapana, nitaendelea. Ni nani akupa hiyo mamlaka? Ni nani?
Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo wafahamu wao ni wasimamizi ambao muda wote wenye mali yao wanaweza kuambia muondoke na mkaondoka. Wajue iko kitu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambao nataka kuelewa.
pili.
Na tunaomba serikali kabisa kabisa. Serikali, vyombo vyote ambavyo vijana vya michezo vyote viko chini ya serikali. Au ninakosea?
Uko sahihi.
Ukisoma muundo wa kuundwa baraza la michezo, ukisoma sheria namba 12 1969 ambao kuunda baraza la michezo na kanuni yake ya marekebisho kanuni namba 6 1971, wanasema Wenye mamlaka kusimamia michezo nchini ni BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambao Baraza la Michezo Tanzania kwa chini ya nani? Chini ya wizara. Kwa wenye michezo yake nchi yote hii Tanzania ni nani? Ni serikali. Serikali juzi hapa kuna chama cha ngumi cha kulipwa cha kina Pareso walikifuta, cha urembo Palasa, si ndio?
Cha urembo Palasa.
Chama kifuta serikali. Kwani ngumi kwa duniani sio nasema mambo yote serikali sasiingilie. Kwa nini walifuta? Kwa sababu waliona kuna ubadhirifu, waliona kuna mambo ya kitala ya ovyo, wakakifuta. Kwa maana yake serikali inaingilia mambo ya michezo. Katika hili hata kuingilia kwa sababu wanaona kuna mmoja anapendelewa. Umeelewa siri? Waziri atuita sisi wote watatu. Aliita Yanga, akaita Simba, bodi ya ligi na TFF. Uongo kweli? Kama serikali haingilii mambo ya michezo, mbona waita hivyo vilabu na mashirikisho? Katika hili mbona nakaa pembeni?
Konda kusema nini?
Nataka niseme TFF katiba yao hii walileta mwaka 2004 pale BMT. Lakini ilipata isibati BMT kuangalia kama zinafuata, waliidhinishwa 2006. Kwa TFF katiba yao wanapeka BMT ambao kwa serikali. Vilabu katiba yao wanapeleka BMT ambao ni serikali. Kwa mwenye mchezo, mwenye mali ni serikali. CRDB Federation Tanga, kamati za 72 hawajatoa hizo adhabu kwa sababu CEO wa JKT ni jemedari. Unaelewa? Hii inaitwa double standard. Jafar Smart ambaye alichezesha mechi ovyo kati ya Simba pamoja na Namungo. Wote wamemlalamikia, kampa kadi Eric Mkombozi ambaye kustahili, akatoa penalti za tatu za mchongo. Jafar Smart amedunda. Jafar Smart leo hii ninavyokuambia, jana wametoa mechi ya Geita Gold na Singida, na Geita Gold na Geita Gold pamoja na Washinyanga. Nani wa Shinyanga tu nani? Geita Gold pamoja na Shinyanga nani? Stand United. Mechi mbili mbili imeonekana Jafar Smart kuna viashiria vya rushwa, wamemchukua wamempeka kwenye kamati. Huku mechi ya Namungo na Simba ambao alitoa penalti tatu na kadi nyekundu ya mchongo, Jafar Smart hajachukuliwa hatua. Mechi ya daraja ya kwanza watu ndio wameona. Yaani daraja ya kwanza na vyombo vikubwa kuliko ligi kuu.
Malizia
Tunazungumza hiyo inaitwa double standard. Tunazungumza ukweli. Simba mashabiki wao wamepigwa, klabu wao wamepigwa faini. Nataka niulize. Shirikisho la mpira inafuata mkubwa wake ni CAF. Au mimi nakosea? Simba wacheza na Tunisia hapa Benjamin Mkapa. Waling'oa viti, waliwapiga wageni. CAF ilichukua hatua gani? Bila mashabiki na faini. Unanielewa? Leo katika ligi yetu mashabiki wa Simba hao wanampiga mchezaji na mwamuzi. Hiyo ni double standard. Kamata za 72 na apiga faini, mashabiki bado waendelee kwenda uwanjani. Yaani hata kuna kushinda kuangalia CAF wanavyofanya, wameshinda kuangalia. Lakini ingekuwa Yanga, mashabiki wangefungiwa na faini juu. Hiyo inaitwa double standard. Ndio maana tukasema tunahitaji kamati zote zijiuzuru kwa ajili ya manufaa ya mpira nchini.
Asante mwalimu.
Shukrani.